Mama Brian, kuna swali moja kuhusiana na maamuzi ya koti. Je, ulichukulia namna gani?
Uamuzi ya court si kuridhika juu mimi hakuna kitu nilielewa. Juu ya kwanza nilifukuzwa kwa court nikiambiwa koti yangu ni saa 5:30. Niko nje napigiwa simu koti inaendelea. Iliniwacha na msangao mpaka leo sijielewi. Sijui nianze na wapi. Sijui hata majibu ya kujibu watoto. Sijui hata majibu wa kujibu wajukuu. Sijui niwaambie nini. Sijielewi mimi. Sijielewi.
Mimi naitwa Alvi Okello, mimi ndo mke wa Brayo. Leo tumekuja huku kwa ODPP tukifikiria at least tutapata usaidizi, but kitu ametuambia ni mara faili yetu yuko hapa iko na director Nairobi. Tena wamerudi wakatuambia DCI sijui hawajafanya bado uchunguzi wa kutosha, so we be patient. Now tunajiuliza tutakuwa patient for how long, kwa sababu nao tunaenda one month bila kuona Brayo. Shida yetu inatokea kwenye hakuna hata mtu mwenye anataka kusimama na sisi, ni sisi tu tunategemea despite ya our ma activists kuingilia. Na Gikaria amesimama na sisi kabisa kabisa kabisa, but sasa so far hatujaona any, hata hatujasikia anything kutoka kwa governor. No, I don't know what you people are thinking, kwa sababu huyu alikuwa bwana ya mtu, huyu alikuwa na watoto na familia ya Brian ni changa kabisa. Mimi kitu tu nilikuwa naomba gavana wetu Susan Kihika, at least you know the pain of being a mom, the pain of being left when you are young. Kindly, can you just talk? They gave us Brian in whichever way, either dead or alive, will just be satisfied, kwa sababu hata kama ni mgonjwa sisi tutamtibu, but huwezi tuambia Brian hajaonekana, Brian haonekani. Tumekuja kwa ODPP wanasema hakuna uchunguzi wa kutosha, ati still there wanafanya uchunguzi, mara file iko Nairobi since ni public interest case, so tujue tutakaa hivi for how long. Tulikuwa tu tunaomba hata tulikuwa tunaambia huyo director huyo wa Nairobi ODPP atusaidie kama ataweza rudisha faili yetu Nakuru, at least tuende kotini tuambiwe na 6 KWS kwenye walipeleka Brian. In whichever way they will give us Brian, will be satisfied. Si tutatosheka, lakini hauwezi kaa chini, haujui mtu kaa anakula, haujui mtu kaa analala mahali safe, haujui mtu kama hayuko uhai, wewe uko tu uko dunia yako. Mimi kitu naweza ambia tu pia huyo DPP Nairobi, kindly tupatie tu majibu haraka, at least tuende kotini ndo 6 KWS officers waletwe watuambie kwenye walipeleka Brian. Kama waliua Brian, mwili inaweza kuwa inaoza juu hatujui kwenye iko, na kama pia walimchukua in form of kumweka ndo at least wafiche evidence, si tuna issue nao, si mkitupe Brayo we will just relax, tuta relax. Na plus pia wanyama they don't eat bones, they don't eat bones, so hata kama walitupia wanyama tunaomba tu watutolee. If at all walitupa Lake Nakuru, kindly helicopter hiyo ya KWS nafikiria inaweza zunguka na itutolee Brayo. Tunaomba tu atutolee before Brian aharibike, at least we lay him somewhere, tujue aje tulibury, kuliko mshinde mmetuzungusha, mshinde mnafanya venye mnataka. It's not good. Kindly ODPP Nairobi, ODPP Nakuru, tusikie. Tusikie na utuone tu huruma, yaani tunaomba tu tuone huruma, utoe hiyo court order haraka, tuende kotini tena tupatie Brian kindly.
Mimi ni Mama Brian Odhiambo ambaye alipotea tarehe 18 Januari. Saa hii mwezi inaelekea kuisha yenye sijui mtoto wangu ako wapi. Kama ni kusunguka, nimesunguka ya kutosha. Nimelia ya kutosha. Si mnionee tu huruma tu, muniletee tu, hata kama ni kanguo ilibaki. Munitolee tu hiyo nguo. Niende niweke pahali nikijua mtoto wangu niliweka hapa. Naomba tu. Mimi mtoto wangu tu ndio nataka, mkinipea, hamtaniona hata kwa hizi maofisi yenyu. Sitaingia kwa hizi maofisi. Mkinipea mtoto wangu hamtaniona. Si mnitolee tu. Viongozi wa mama wenzangu, nyinyi ni wazazi kama mimi. Nisaidieni kwa hii kilio changu.
Nyinyi ni wamama wenye wanaenda kwa leba na mnaumwa vile naumwa saa hii. Mi nimerudia uchungu ya mara ya pili. Uchungu ya kwanza iliisha, hii ni uchungu ya pili. Nisaidieni, nishikilie mkono viongozi wa mama wenzangu. Nyinyi ni wazazi na nyinyi ni viongozi. Nitafute tu mtoto wangu nipate. Mkitoa sauti wanaweza nitolea kwenye waliweka. Naomba tu nisaidieni nipate tu mtoto wangu. Nikiipata nitashukuru. Nimezunguka, silali, naota mtoto wangu ananikujia, niende nimsaidie, nitamsaidia wapi? Nilikuja hapa kwa DPP nikifikiria nitapata matokeo mzuri. Matokeo nimetoka nayo huko ndani inaniambia polisi wajakamilisha uchunguzi yao, na tena fomu yangu haiko hapa Nakuru, iko Nairobi. Ninashindwa ninaanza na wapi? Nilitegemea serikali watanisupport, watanisaidia, lakini sipati usaidizi. Saa hii mwezi inaelekea kuisha, hata kama walimuua anaoza, kama walimvunjavunja apati matibabu, hizo mfupa zinaoza kama ako hai. Simunipee tu jameni, nipeni tu, hata kama imebaki tu mfupa, hata kama mlipea fisi, nipeni tu hizo mfupa, nitaridhika na nitawacha kuwasumbua, nitaacha hata kukuja kwa maofisi hizi kutafuta mtoto wangu. Nisaidieni, nishikilie mkono. Nimezunguka, nimelia, hata sijui nianze na wapi. Juzi hata nilifikiria niingie huko ndani, hata kama wakipenda kuniua, waniue, wanipeleke kwenye walipeleka mtoto wangu. Juu sio wangu ndio wa kwanza. Na mimi mwenyewe niliona na macho na mtoto wangu wakivuruta na wakarusha kwa gari. Si wanipee tu. Ninaomba kwa unyenyekevu. Nimesunguka, nimeongea, nimetembea, si wanipee tu. Wanipee. Mimi ni mama mzazi, nasikia uchungu, nasikia uchungu. Sina hata amani kwenye nimekaa, sina amani. Munipe mtoto jameni, sina amani. Sina amani.
Kwa majina naitwa Daisy Doris Achieng, mkazi wa Nakuru, kiongozi wa kina mama. Tumefuatilia issue ya mama Brian. Jana tuliona si vyema tukinyamaza, manake ile uamuzi ya koti ilitushtua sana. Tukapangana kina mama ili tuweze kukuja kujua ni nini inaendelea mbele kufikia jana. So uamuzi wa koti ilisema hakuna ushahidi wa kutosha. So tukashindwa kama kesi imeisha ama tufuatilie wapi. Tukasema tuende kwa DCI, manake vijana wakiiba simu ama mtu aibe simu, lazima uchunguzi ufanywe kwa kina. Na uchunguzi ikifanywa, simu ikifuatwa, utajulikana mahali simu yenyewe ilifanya nini, ilifikia. Ama polisi wakitaka kujua surrounding ya hiyo simu kwa wakati fulani, wako na uwezo, especially DCI. So tulishikana kina mama, kikundi cha kina mama, tukasema tutabeba tu matawi, tukaambia vijana wetu watulie, sisi akina mama tushikilie mama mwenzetu, tuende kwa amani kwa DCI. Tuliungana wamama wengi na tukaenda kwa DCI kuuliza ripoti ya Brian imefika wapi na kama wao wana uwezo wa kutusaidia zaidi. Kwa DCI tulipata ripoti na kwa kweli DCI boss alituambia yeye amefanya uchunguzi wake wa kutosha, na vile aliongea kotini hivyo ndio uchunguzi wake iko. Wale the six police officers wako na majibu ya kujibu, wako na kesi ya kujibu kotini, na akasema yeye anangojea tu uamuzi wake nini, go ahead kutoka kwa DCI kwa ODPP. Sisi tumekuja kwa ODPP at least tuweze kupush kesi. Tukaambia kina mama pia watulie kwanza. Nikabeba mama wenzangu ambao wamepotelewa na kijana wao Brian, nikabeba mama Brian na bibi yake, mke wake Brian, tukuje tusikie kwa ODPP. Tumemkosa, tukapata deputy wake. Deputy wake ametuelezea hiyo kesi ilikuwa haijakamilika kwa ushahidi, na pia wanataka polisi wafanye uchunguzi zaidi, na pia wanataka nini hizo files za Brian ziko kwa DPP. So hata mi naona ni kama kuna kesi mbili hapa tunafuatilia ama ni moja, because tukienda kwa DCI wanasema au wameshakamilisha uchunguzi wao, kesi ni hapa kwa ODPP. Kwa ODPP wanatuambia ripoti ya polisi haijakamilika.
So tungoje tu tufanye nini, wakamilishe ripoti. Mara files ziko kwa DPP. So tunashindwa Mama Brian atapata justice wapi? Na pia sisi kama community tumeamua kama ni kesi ya Brian ni ngumu, watu hawataki kuspend. Kila nyumba wameamua watasponsor Mama Brian hata kama ni 50 bob, tuweze kutafuta helicopter yenye itazunguka kutoa Brian. Kiongozi wote asiogope kuongea because ataitishwa pesa. Tumekubali wananchi tutasupport Mama Brian.
Niko na swali. Pia vile vile tumeona kwamba haswa hii kaunti yetu ya Nakuru ni kaunti ambayo inaongozwa sana sana na kina mama kama viongozi. Tuna women rep, tuko na governor, tuko na MPs ambao ni akina mama. Je, wewe kama mama pia una feel aje kwa hiyo kimya yao?
Na feel it's so sad. Na feel kama kina mama wanaumia. Being a county yenye inaongozwa na kina mama ambao ni majority, si vizuri kunyamazia mama mwenzenyu anaumia. Ingekuwa ni watoto wao, najua by now tungekuwa tumewapata. Na mama hao mama wote wasikie kilio ya huyu mama. Huyu mama amelia, mama amefika mahali penye anataka commit suicide. Na kina mama viongozi, hakuna mwanamke yote kiongozi ametamka jambo kwa hili neno. Ni uchungu sana. Kuna wakati vijana walianguka hapa Lake Nakuru, helicopter zilitembea kuwatafuta na wakapatikana. Saizi kijana wetu amechukuliwa ametupwa Lake Nakuru. Hakuna mama wote anaweza ongea surely. Are we safe kuchagua wamama ama tuamue tu tuongozwe na wanaume? Because some viongozi wanaume walisupport. So tungependa tu kina mama wa speak out, wako na authority ya kuambia kutoa mwongozo hapa kwa hii kaunti. Wakinyamaza hivyo si vizuri, haionyeshi picha poa.